Wote atawakusanya Mwenyezi Mungu. Fayaqulu madha ujibtum, mtasemaje enyi mitume, mtajibu nini? Qalu la ilma lana, watasema hatuna elimu ya kujibu. Innaka anta allamul ghuyub. Sikilizeni mitume watasema Mwenyezi Mungu ni wewe peke yako unajua elimu ya siri, sisi hatuna cha kuzungumza leo. Anta allamul ghuyub, wewe unajua usiri wa ndani. Lakini hunaka intharun, lakini kuna onyo hapo. Bihudhuri jilsatun khasatan Almasihu ibn Maryam, atapelekwa mbele ya kesi Yesu Kristo mwana wa Maryam peke yake, atahusishwa hiyo kesi kwenye uwanja wa hisabu. Malaika wako pale, mitume wako pale, ili ajibu. Ataulizwa hivi, yunadi almunadi ala almasih, ataita muhitaji kwa Yesu Kristo mwana wa Maryam. Fayaqumu, atasimama baada ya kuitwa, atasimama Almasih fi sahati aladalati amama Allah, kwenye uwanja wa hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayuwajjihu Allahu su'alan, Mwenyezi Mungu atamwelekezea ulizo Mtume Isa, Yesu Kristo. Ya Isa, ewe Yesu, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, ni wewe Bwana ambaye wewe na mama yako ni nyie mliwaambia watu wawafanzeni kwamba nyie ni waungu kinyume na mimi Allah. Ndugu zangu Waislamu, a anta qulta linnas, ni wewe uliwaambia watu, wewe Isa Yesu Kristo, ittakhidhuni wa ummi ilahai, nyie ni waungu wawili wewe na mama yako kuliko mimi, min dunillah, kinyume na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, suala hilo ulizo saalahu allamul ghuyub, analiuliza yule mwenye kujua siri ya ndani ya kila kitu. Walimadha almasihu bidhat, kwa nini amehusishwa huyu Yesu Kristo mwenyewe peke yake? Yahdhuru jilsa khasa, kwamba atafika kwenye hicho kikao, hiyo mahakama peke yake imuulize. Ayuha almuslimun, watukufu Waislamu, anna Allah indama yasalu almasihu hadha suala, kwamba Mwenyezi Mungu kumuuliza Yesu hili jambo, hili ulizo, la yaksudu suala li dhati suali, Mwenyezi Mungu hakusudii hilo ulizo kwa ulizo, kwa sababu yeye allamul ghuyub, anajua kila kitu. Kwa hivyo hakusudii hilo ulizo ambalo limeulizwa, kwa sababu yeye kila mwenye kuuliza huwa hajui. Sasa anataka kujua. Sasa yeye Mwenyezi Mungu yeye anajua, alafu anauliza, lakini lengo sio ulizo. Lengo ni nini basi kama sio ulizo? Jaa fi ijaba, majibu yalikuja sasa ambayo aliyasema Yesu Kristo mwana wa Maryam, akasema in qultu qultuhu, kama mimi nilisema hivyo kwamba mimi ni Mungu, kama mimi nilisema mimi ni mtoto wa Mungu, faqad alimta, wewe unaelewa. Kama nilisema na sikusema, lakini kama nilisema faqad alimta, basi wewe ulijua au unajua. Sayakunu hadha suala liyasmaa alhadirin, Mungu alitaka ili ulizo, ndugu zangu Waislamu, wasikie wenye waliohudhuria wote pale, aljamii wasikie atavyojibu kupitia hilo suali. Ndugu zangu Waislamu, Suala jamii alladhina ittahamu, swala hilo litawagusa wote waliomtuhumu mwana wa Maryam kwamba ni Mungu. Hilo swala litawagusa wote ambao waliyemtuhumu mtoto wa Maryam kwamba ni mtoto wa Mungu. Wayabra'u min hadhihi tuma, na hivi sasa anataka kujikanusha mbele zao wote, amama jilsa, mbele ya kikao cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anataka kujikanusha na kujitakasa. Anta, ni wewe, qulta linnas, uliwaambia watu takhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, nyie mwe waungu wawili kinyume cha mimi Mwenyezi Mungu, wewe na mama yako. Walidhalika rawa almufassiruna ma min kitabiyun yamut, wafasiri wakatafsiri aya ya Mwenyezi Mungu wakisema tafsiri yenyewe, ma min kitabiyun yamut, hakuna ahlul kitab, Naswara, Mkristo au Myahudi au Yahudi au Nasrani, Myahudi au Naswara, tahduruhu alwafa, atafikiwa na kifo. Hakuna yoyote katika hao ahlul kitab, Mayahudi, Manaswara, ambao watafikiwa na kifo, illa jaa almasihu qabla khuruji ruhi, isipokuwa lana. Mwenyezi Mungu katuambia bwana, kisha tuambia, kisha hukumu, wa huwa ahkamul hakimin, na yeye ndio hakimu wa mahakimu. Amehukumu nini? Wala tabdila likalimati llah, hakuna kubadilika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kad ahkama, amekwisha hukumu, itabakia hivyo mpaka siku ya Kiyama. Nini kasema Mwenyezi Mungu? Lakad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Wameshakuwa makafiri hao, ni makafiri wote ambao wanasema Mwenyezi Mungu yumo ndani ya utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kufar hao wote ni makafiri. Ameisha hukumu Mwenyezi Mungu, wala tabdila likalimati llah, hakuna atakayebadilisha hayo. Ittafaqa ahlul ilm, walikubaliana wenye elimu ya Uislamu na kuelewa elimu ya Uislamu, la yajuzu tahni'atun wala ishtiraki fi umurihim annahu haram, hususan waktu Christmas, kwamba haijuzu, haikubaliki kushirikiana nao katika ibada yao ya Christmas kwa lolote lidogo au likubwa. Lianna, limadha, kwa nini? Ayatuhumul kufuriya la yajuz, hizo ni idi zao, ni furaha zao za ukafiri, haijuzu Muislamu kushiriki kwa lidogo wala likubwa. Akhi Muslim, ndugu yangu Muislamu, anna Christmas hii naisikia leo usiku, yasubuna Allah wa yattahimuna Allah, wanamtuhumu Mwenyezi Mungu na kumtukana Mwenyezi Mungu, anna Allaha waladan, kwamba Mwenyezi Mungu yuko na mtoto, anna Allaha zania, kwamba Mwenyezi Mungu alizini na Maryam. Wanamtukana Mwenyezi Mungu, alafu wewe ushiriki katika mambo yao. La, haikubaliki kwa Muislamu. Tahaniatuhum, kuwapa pongezi. Ukiwapa pongezi utakuwa umekubaliana nao kwamba Isa ni mtoto wa Mungu.